Hizi ni ripoti za KHD Online TV kutokea hapa mkoa Kaskazini visiwani Zanzibar, katika kijiji cha Mkokotoni. Mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF imefunga kambi kutoka mjini hadi kijiji cha Mkokotoni kuja kukaa na wadau mbalimbali ili kuweza kuja kuwafahamisha juu ya mifumo ya mafao mbalimbali ambayo wanastahili kuweza kuifahamu na kupatiwa maelezo yake. Lakini hapa hii leo wamekuja kufahamishwa juu ya fao zima la fao la upotevu wa ajira, kadhalika fao la kuumia wakati ukiwa kazini. Mkutano huu ulifunguliwa rasmi ama ulikusudiwa kufunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, lakini amekuja kuwakilishwa na mstahiki meya wilaya Kaskazini A Bwana Fadhil Babla ambaye hii leo ndiye alikuwa mgeni rasmi na kuweza kufungua rasmi mkutano huu.
Kabla sijafungua mkutano kama nilivyotakiwa, kwanza nichukue nafasi hii kusema kwamba niko hapa namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud. Sasa niwaombe wadau wa uwekezaji wanapopata taarifa za vikao muhimu kama hichi, ni vizuri tukahudhuria kwa wingi au kwa sote. Haitapendeza kwamba sisi turejeshe mrejesho serikalini kwamba katika wajumbe 80 au wadau 80 wamehudhuria watu 30. Hapa hatuko sawa itakuwa. Maana hata huu mkutano wetu tukiangalia sheria tutakuwa hatujaenda kwenye quorum. Nadhani mtakubaliana nami. Kwa watu 80 kama hawakutimia hata watu 41 au 40, maana yake mkutano huo quorum haikukamilika. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe na kutekeleza matakwa ya kiserikali, ina maana mkutano huu tutaendelea nao na tutawaridhia wale ambao watakuwa wanakuja, na huku tunaendelea na presentation. Nadhani tuelewane hapo. Sasa niseme tu kwamba baada ya kuwashukuru wadau ambao wamehudhuria, niwashukuru basi na wenzetu wa ZSSF, meneja, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuwakilisha wananchi wetu moja kwa moja katika kuwapatia stahiki zao mbalimbali.
Tumsikilize mwasilishaji wa mada Bi Zainab ili kuweza kutupa kwa undani ufafanuzi wa uwasilishaji wa mada hizi.
Tuna lengo la kuwakumbusha tena utumiaji wa ile employers portal, kwa sababu wengi wenu mmekuwa mkitumia ile visivyotakiwa au si sahihi, ambapo inasababisha hasa tatizo kubwa la suspense katika zile akaunti za ZSSF. Kwa mtu anakuta michango yake haingii, kwa hivyo anaweza akalaumu, mimi hoteli hainiwekei pesa, lakini kumbe unawasilisha, lakini huwasilishi ipasavyo. Kwa hivyo lengo letu hasa la leo tutakupeni elimu na tutafanya kwa pamoja hapa jinsi ile hatua kwa hatua mpaka tunafikia ile mwisho na kuweza kuondosha hili tatizo la suspense.
Hawa hapa ni baadhi ya wawasilishaji wengine wa mada ambao waliweza kuwasilisha mada hizo mbalimbali na kuweza pia kuwapa fursa wadau hawa kuweza kutoa maoni na kuuliza maswali mbalimbali, na baada hapo kuweza kupata majibu ya maswali hayo papo kwa papo kama hapa tunavyojionea.
Kwa hiyo sheria hii sasa ilifanywa marekebisho na fidia ikahamia ZSSF. Hivyo sasa wafanyakazi wa taasisi za umma na sekta binafsi wote watakuwa wanalipwa fidia zao kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini kwenye marekebisho hayo kumeongezwa kifungu namba 3 ambacho kinatamka wazi sasa kwamba wafanyakazi wote wa sekta za umma na binafsi watalipwa fao hili kupitia ZSSF, na mabadiliko hayo yalitiwa saini mnamo Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo ZSSF ikienda kuanzisha sasa kanuni ili sasa kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi anayepata ajali na anastahiki kulipwa fidia analipwa chini ya kanuni za ZSSF. Kwa hiyo kwenye kanuni yetu kuna vipengele ambavyo vitakuwa vimeainishwa, ikiwemo kazi na majukumu ya skimu ya fidia, wajibu wa mwajiri, wajibu wa mwajiriwa, mfanyakazi ambaye anastahiki kulipwa fidia, mfanyakazi asiyestahiki, mafao yenyewe ambayo yanalipwa na skimu, utaratibu wa kuomba ile fao la fidia, muda unaozingatiwa, vielelezo kwa utoaji wa mafao, mfumo unaotumika pamoja na makosa na adhabu kwa mwanachama pamoja na mwajiri.
Kwa hiyo tukianza na kazi za skimu, skimu hii ya fidia ambayo iko ndani ya ZSSF itakuwa ina kazi kuu ya kukusanya michango kama inavyoeleweka kwamba michango imeanza kuchangiwa tangu Januari 22, 1% kutoka kwa mwajiri. Kwa hiyo kazi kubwa ni kukusanya 1% kwenye hii skimu kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi anachangiwa hii 1%. Lakini pia kumlipa mfanyakazi au kumlipa mwanachama fao la kuumia kazini baada tu ya kupatwa na maradhi, kifo au maumivu yanayotokana na kazi. Lakini vile vile skimu itakuwa na kazi ya kufuatilia taarifa za ajali pamoja na maradhi yanayotokana na kazi yaliyompata mfanyakazi husika.
Kwa wale ambao wanalipwa fao, hasa ikiwa fao la muda mrefu kama hayo old age tunayosema au la ulemavu au lolote, ukikosekana mchango mmoja au miwili au mitatu ambayo ilitakiwa iwemo, basi zoezi la ulipaji wa mafao lile inabidi lisite kwanza, kwa sababu ulipaji wetu sisi wa mafao hauishi ndani. Lile faili baada ya kukamilisha taratibu tunalipeleka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo yeye ataangalia moja ya vitu ambavyo anaangalia kwa usahihi ni uwepo wa michango kwa kipindi ambacho mwanachama alikuwepo akihudumu au ana kazi. Kwa hili nalo, kwa hiyo ukiwasilisha kwa wakati, ina maana anapelekea hata kama mtu ameomba fao na sisi tumlipe kwa wakati. Ikichelewa ule mchango hatutakiwa kulipwa mtu ule mpaka mchango ule huo umewasilishwa.
Endapo kutakuwa na uzembe au makosa yatafanywa kwa upande wa taasisi ya ZSSF, mbona hatuoni? Mbona kanuni haijaeleza watawajibishwa vipi? Tulichowasilisha hapa ni sehemu ndogo sana ya sheria ya ZSSF. Leo tumezungumzia aspect moja tu ya employment injury benefit, fao la kuumia kazini, mazingira yake na linatokana. Kwa hiyo hatujaonesha mazingira yote ambayo tayari yashasemwa kwenye sheria, lakini sheria namba 2 ya mwaka 2005 imeonesha endapo mtendaji atafanya makosa ya udanganyifu au kushirikiana na watu wa nje. Wakati mwingine wanakuja wafanyakazi wenu wengi na wanatamani kutuhonga pia. Baadhi wanatuambia mpaka nyumbani wanatufuata, nitakupa milioni 2 bwana nikipata hichi. Sasa ikibainika nimeshirikiana naye kufanya njama kwenda kinyume na taratibu za ofisi, na mimi naingia kwenye makosa. Sheria tayari imesha cover mazingira hayo. Kwa hiyo makosa yote ambayo atafanya mtumishi wa ZSSF tayari ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria moja kwa moja.
Twende tukamsikiliza wadau wengine mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria katika mkutano huu. Ungana nami mwanzo hadi tamati ya taarifa hii. Mimi ni Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Mmali.
Sasa katika mfumo huu imetokea ajali kule, naweza nika claim na kwenu naweza nika claim. Je, itakuwa ni hivyo au sitoruhusika kuclaim sehemu moja, au inabidi kule nitoke ili kuendelea huku, kwa sababu nyinyi mko katika mfumo wa kiserikali?
Kwanza ni mazingira yepi ambayo yataweza kututambulisha kwamba huyu mfanyakazi amepata ajali katika mazingira ya kazi, kwa sababu ajira zetu sisi mfumo wake kidogo uko tofauti, hususan watu wa hoteli. Mfanyakazi anapotoka nyumbani akiingia kwenye staff bus tayari na maana yuko kwenye mamlaka ya mwajiri, na anapotoka kazini mpaka afike katika kituo chake, wakati anarudi nyumbani, huyo mfanyakazi yuko katika mikono ya mwajiri.
Ukiangalia kule upande wa bara wanakuwa na private, yaani mtu anajilipia mwenyewe binafsi, asiajiliwe asifanye, unakwenda unajiandikisha, unajilipia mwenyewe binafsi kwenye NSSF. Je, na huku Zanzibar vipi haya maswala? Wala sijasikia process ya huku, lakini kule mtu unajilipia mwenyewe tu, unajitolea, unajiandikishia, unajilipia mwenyewe. Kuna viwango tofauti, inategemea na mwenyewe utajilipia kiasi gani kwa mwezi.
Swali langu ni dogo tu, sikuelewa hii 1% inatolewa kwa mwanachama au kwa mwajiri? Nataka nieleweshwe.
Kipengele cha uwasilishaji wa taarifa kwa mwajiri. Umesema mwajiri anatakiwa awasilishe taarifa ndani ya siku 7.
Ndani ya siku 7 ambazo yeye kapokea taarifa au ndani ya siku 7 ile tukio kutokea?
Ambayo imetolewa na Bi Zainab ni kwamba kuna mafao ya fidia ambayo ni moja, lakini yametoka kama ni mawili, kwamba kuna fao la upotevu wa ajira na fao la kuumia kazini, ambapo hayo mtu anaweza kupata mafao yake kadri yalivyoelezewa. Lakini kuna kitu ambacho naomba kuuliza. Je, vipi mnatizamaje labda ikiwa mfanyakazi ameamua ye mwenyewe kwamba kuanzia sasa hivi mimi sifanyi kazi tena, pengine kama mimi na miaka 30, mimi sitaki kufanya kazi tena, labda najiendesha mimi mwenyewe na sitaki tena kuwasilisha michango za ZSSF, kwa maana kwamba nitajiendesha mwenyewe mpaka labda nitakapofariki.
Tunashukuru ZSSF kwa kutuelimisha sisi kama afisa wa ajiri. Vile vile ambacho nilichokuwa nataka kukiongelea, bosi wangu pale ameshakianza kwamba hichi ambacho kimefanywa representation hapa, sisi kama maafisa wa ajiri tunatakiwa tukipate ili tuweze kwenda kuwaelimisha staff, kwa sababu katika mazingira ambayo tunayafesi sisi, staff wanakuwa na masuala mengi sana, masuala mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa naiomba wahusika waweze kutupatia au waweze kulipa msisitizo ilo swala kuturushia katika email zetu. Email tutaziacha pale na tuhakikishe kwamba na sisi tuenda kuwakilisha kazi yenu kwa wenzetu.
ZSSF kwa kuchukua jukumu hili la mfuko wa fidia, kwa sababu hapo awali masuala ya fidia yalikuwa kweli yanayumba na ilikuwa watu hawajui wafanyaje, lakini sasa inaonekana nia ni nzuri kwamba tutafika pahali ambapo watu watasaidilika katika masuala ya fidia. Pili, draft ni nzuri, sijui kama ni draft au tayari ni sheria, lakini pia imepambwa na mwasilishaji na mwasilishaji naye amewasilisha vizuri, kwa hiyo tumpe maua yake. Jengine niseme kwamba haya masuala ya leba ni masuala ya tripartite, yani sehemu tatu zote zinakuwa zinawajibika katika mfuko.
Wako wa Tanzania bara, si ndio? Na wale ambao wako katika mfuko wa NSSF. Sijui kidogo hapo nitaka nipate elaboration kwa sababu sisi staff wetu wingi wanatoka mainland. Ni hicho tu, asante.
Hakutakuwa na malalamiko kwa wafanyakazi wetu. Wafanyakazi wetu wamekuwa wakilalamika sana. Hawakulalamiki nyinyi, lakini wanakuwa wanasema kuna hoteli fulani hawatupi haki zetu, kuna hoteli fulani. Lakini nadhani wenzetu hawa wa ZSSF kupitia kitengo hichi cha huduma za jamii leo wametoa elimu nzuri, na sidhani kama kutakuwa kuna mivutano tena. Nategemea kwamba kutakuwa kuna mashirikiano mazuri mtayafanya, lakini pia na mtafanya mambo kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mtazamaji wa KHD Online TV, nini maoni yako kupitia mikutano kama hii ambayo ZSSF imeweza kuiandaa ili kusudi kuweza kuwapa elimu wanachama wake kuhusiana na mafao yanayowahusu mbalimbali? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan nyuma kamera, Bwana Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.